Ninamwakilisha mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo. Nimefika mahali hapa, lengo kuu ni kukabidhi au kuzindua mradi huu wa ujenzi wa chumba kimoja katika shule ya msingi Goba ambacho kimejengwa na wadau wetu wa karibu sana wanaoitwa OCODE. Huu si mradi pekee, kuna mradi mwingine ambao waliuzindua mwaka jana ambao ni shule ya msingi Kibwegere. Kwa kweli tumeona watoto wetu wa awali wanafaidika sana katika mazingira mazuri, mazingira yanayovutia kwa ajili ya nini? Ya kujifunzia. Tunategemea kabisa hii itakuwa ni chachu kubwa kwa wadau wengine pamoja na wananchi kwa ujumla kuja pamoja kwa nasi kwa ajili ya kusaidia hizi juhudi ambazo Mheshimiwa Rais wetu anazifanya kwa ajili ya kukuza kiwango cha elimu katika nini? Katika shule za msingi. Pia hii itawasaidia sana hata walimu wanaofundisha watoto wetu wa shule za awali. Yaani watakaa katika mazingira mazuri na vifaa. No. Angalia wenzetu wa OCODE wametununulia vifaa pale kwa ajili ya watoto wetu kujifunzia. Kwa hiyo ni mazingira ambayo kwa kweli walimu wetu watakuwa na vifaa vya kujifunzia. Kama tunavyojua kabisa kwamba ili elimu iweze kuwafikia lazima kuwe kuna vifaa vya kujifunzia na kujifunza ili elimu iweze kufanyaje, iweze kusonga mbele. Tunawashukuru sana sana OCODE. Na pia tunatarajia, tumepanga mkakati kwa bajeti ya mwaka huu ya 2021 tulipanga milioni 30 kwa ajili ya kuwasapoti OCODE katika ujenzi huu wa nini? Ujenzi huu wa vyumba vya madarasa ya shule za awali. Kwa ninaamini kabisa kwamba hata mwaka huu tunaweza kama mapato yetu yatakuwa ni mazuri, tutajenga angalau tutasapoti ujenzi wa choo cha watoto awali angalau matundu mawili ya kufanyaje, ya kuanzia.
Kwa majina naitwa Tunu Sanga, ni afisa miradi kutoka shirika la OCODE, na leo tuko shule ya msingi Goba maalum kabisa kwa ajili ya kukabidhi chumba kimoja cha darasa ambacho kitatumiwa na wanafunzi wa darasa la awali. Pia tunakabidhi madawati 30. Madawati haya pia yatatumiwa na wanafunzi wa darasa la awali. Tunakabidhi meza mbili kwa ajili ya walimu pamoja na viti vya kukalia 16. Kwa manispaa ya Ubungo tuna support shule 4 za msingi: shule ya msingi Kibwegere, shule ya msingi Malamba Mawili, shule ya msingi Goba pamoja na shule ya msingi Kiluvya. Na katika hizi shule mambo makubwa ambayo tunayafanya, kwanza tunatoa mafunzo kwa walimu, mafunzo mbalimbali ya namna ya ufundishaji, mbinu za ufundishaji, lakini pia tunasapoti watoto wenye mahitaji maalumu kwa kujenga vyumba vya madarasa ambavyo vina miundombinu ni shirikishi, mfano kama vile ngazi mserereka ambazo wanaita ramps, kwa ajili ya kuwasapoti wale watoto ambao wana mahitaji maalum na wasiokuwa na mahitaji maalum.
Kwa majina naitwa Mwalimu Ambrose Mwakimbwala, mkuu wa shule ya msingi Goba. Huu msaada kwetu sisi una maana kubwa sana Goba shule ya msingi, sababu unakwenda utatua changamoto kidogo kwa kiasi kidogo kuhusu upungufu wa madarasa ambayo nataka madarasa ni kama darasa 70 natakiwa kwa wanafunzi ambao tunao 2411. Kwa hiyo chumba hiki kinaweza kutatua changamoto au kupunguza changamoto ambayo tunayo ya uhaba wa vyumba. Lakini pia walimu pale ofisini wanakuwa wanakaa wawili wawili, kiti kimoja wanakaa walimu wawili. Kwa hiyo viti 16 pia vinakwenda kutatua changamoto ya watumishi ambao wanakuwa wanakaa wawili wawili. Lakini pia tumepata baadhi ya zana kwa wanafunzi wetu za kutumikia ambao walimu wanatumikia kwenye kujifunza na ujifunzaji. Jambo hili pia kwa sisi kama shule ni la muhimu sana, sababu nakwenda kuongeza uelewa kwa mtoto tunapofunza kutumia zana ambazo walimu wanakuwa wakitumia. Kwa hiyo kwa ujumla jengo hili pokea leo linakwenda kuongeza ufaulu wa watoto wetu kitaaluma, lakini pia watoto kuwa nadhifu na wanakaa kwenye madawati, lakini pia watoto wetu kuboresha miandiko yao ambayo wanakaa magotini, wanakaa chini, wanaandikia magotini. Kwa hiyo niombe wadau wengine na serikali kwa ujumla waende kutusaidia kwa upande wa matundu ya vyoo, hata chumba cha choo cha kwa elimu ya awali ambapo watoto kwa pasi kuwa mchanganyiko. Sababu sisi kwa pia tunatoa elimu jumuishi, yaani watoto wenye mahitaji maalum na sio mahitaji maalum wote tunahudumia kwa pamoja.
Mimi naitwa Mwalimu Julita Elirehema Marandu, nafundisha shule ya msingi Goba. Kwa kweli tunawashukuru sana OCODE kwa kutujengea hili jengo. Jengo kwa kweli ni zuri na pia linaleta hamasa ya watoto katika ujifunzaji. Ukijaribu kuangalia, tumepewa madawati Na pia tuna sehemu za kuweza kupanga zana zetu kama unavyoziona. Tumejitahidi kutengeneza zana zetu kwa mikono yetu wenyewe, na darasa kwa kweli linapendeza na ni kivutio sana kwa watoto. Nachoomba pia wazazi nao wanajitoa kwa ajili ya kujenga madarasa mazuri kama haya na watoto wetu waweze kusoma vizuri, kwa sababu elimu ya awali ni elimu ambayo ni ya mwanzo kabisa, au tuseme ni elimu msingi kabisa ya mwanzo ambayo mtoto anatakiwa apewe msingi mzuri kabla hajafika madarasa ya juu. Sasa tutakapokuwa tunaharibu huku, ina maana mtoto hataweza hata kuperform vizuri katika madarasa ya juu. Kwa hiyo darasa hili la awali linatakiwa ni darasa ambalo linatakiwa tuangalie vizuri, tupewe zana za kutosha walimu kama tulivyojitolea kutengeneza namna hii. Mimi ukinipa zana kwa kweli niko tayari kutengeneza, na kwa sababu naipenda taifa langu na watoto wangu, na hawa watoto naona ni kama wa kwangu. Kwa hiyo unaponipa mimi material ya kutengeneza zana, yani najitahidi sana kutengeneza.